Salale, mambo yameweza kuchemka ama yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya leo Kithure Kindiki alipokuwa anaapishwa, basi kikundi ambacho kimoja kijulikani ambacho kilikuwa kinaongozwa na nani, ni kikundi ambacho kimeonekana kukasirishwa sana na kuapishwa kwake Kithure Kindiki kama mdogo wa Rais Ruto kimeweza kutokea na kuweza kuwapeleka ama kuwakimbiza polisi na kuwashinda nguvu, ambapo kimeweza kwa video ambao nimeweza kukuchezea, kimeweza kuwashinda nguvu polisi ambao walikuwa wanashika doria upande huo na kuweza kuwatimua mbio. Ukikumbuka leo ni siku ambao Kithure Kindiki basi alikuwa anaapishwa kama mdogo wa Rais Ruto. Ukikumbuka vizuri ni hivi juzi Rigathi Gachagua ambaye ndiye alikuwa mdogo wa Rais Ruto aliweza kubanduliwa kama mdogo wa Rais Ruto na kuweza kuapishwa sasa hivi Kithure Kindiki ambaye kuanzia sasa hivi ndiye mdogo wa Rais Ruto. Ni jambo ambalo limetia gumzo mitandaoni zaidi na zaidi, watu wakiulizana maneno, haswa kikundi hiki ambacho kimejitokeza na kuweza kusumbua zaidi na zaidi uapishaji wa Kithure Kindiki, ambapo ukikumbuka vizuri kwenye video unaona wengi ambao waliohudhuria uapishaji wa Kithure Kindiki ni watu wengi zaidi ambao waliweza kujifikisha kujiangalilia uapishaji wa Kithure Kindiki kama mdogo wake Rais Ruto. Ni watu baada ya watu ambao walioweza kujitokeza ni bibi yake Kithure Kindiki, babake pia aliweza kujifikisha, hata kaka zake waliweza kujifikisha. Akina Moses Wetangula pia alionekana kuweza kujifikisha. Kuna Karen Nyamu ambaye aliingia kwa vishindo zaidi na zaidi alionekana kuweza kujifikisha. Watu ambao hawajaweza kujifikisha ni akina Rigathi Gachagua, Babu Owino hajaonekana kuweza kujifikisha. Hata mkubwa wa upinzani Raila Odinga pia hajaonekana kuweza kujifikisha, ingawa ni mapema bado. Basi tunatarajia wengi watakuwa basi wanaingia na kuweza kumsherehekea basi Kithure Kindiki na kuweza kumwambia basi afanye kazi ambayo wananchi waliweza kumchagua. Wameweza serikali ya wananchi ambao waliweza kuichagua basi aendeleze kazi ambayo Rigathi Gachagua basi angeweza kuiendelesha. Ni jambo ambalo linaonyesha Kenya imeweza kuchukua mtondo ama mtindo fulani wa siasa, maana ukikumbuka vizuri Rigathi Gachagua basi atakuwa kwanza kuweza kubanduliwa kutoka ofisini, maana hakuna ambaye amewahi weza kubanduliwa kama mdogo wa rais kutoka ofisini mwake, ambapo yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuweza kubanduliwa. Kithure Kindiki basi naye atakuwa kwanza kuweza kuongoza nusu ya muhula ambayo imebaki aweze kukamilisha kama mdogo wa Rais Ruto. Watu wengi, mashabiki, wananchi wameonekana kuweza kufurika pale KICC ambapo Kithure Kindiki anapokuwa anakula kiapo chake cha kuwatumikia wananchi ambao walioweza kumchagua. Acha tumsikie.
I, Kithure Kindiki, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic.